Nikukaribishe pia kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna topic ya kujifunza. Tuna ndoto za mtu aliyeelekea kukata tamaa. Ndoto hizi nne ni mtu anaelekea kata tamaa. Je, ni wewe unayenifuatilia na unayesikiliza? Kama ndoto hizi unaziona, usipuuze, chukua hatua haraka, rudi kwenye misingi ili uweze kusaidika. Ndoto ya kwanza, unaona una hofu sana. Kuona una hofu sana ni ishara ya kukata tamaa kunaandama maisha yako. Ndoto ya pili, ndoto unarudi kijijini, ni ishara ya kukata tamaa na kurudishwa nyuma kimaisha, lakini pia na kufungwa. Tatu ni ndoto kila mara upo sehemu mbaya, labda kwenye madimbwi, kwenye uchafu, kwenye takataka, kwenye matope, kwenye mavi, kwenye vichaka, polini. Hizo zote ni ishara, au kwenye miiba ni ishara ya kwamba unarudi nyuma na unaelekea kukata tamaa na kukosa mwelekeo. Ndoto ya nne ni ndoto unatembea peku na au unatembea umevua nguo, hauna mavazi au umevaa mavazi mabaya yametoboka au yana madoa madoa ambao ni uchafu au yamepakwa kinyesi. Hiyo yote ni ishara mbaya kwenye maisha yako kwamba unaenda kata tamaa, kuchoka, kuharibika, kuumizwa na kukosa mwelekeo. Kama ndoto hizi zinatokea kwenye maisha yako, usiache kuchukua hatua rafiki yangu, ili uweze kusaidika kiroho na kimwili. Maana unapoangamizwa kiroho, jua mwilini unaenda kupata shida, lakini unapoona rohoni uko imara, basi jua mwilini unaenda kufanikiwa na kustawi. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.